Now maybe I ask you this, Zakaria, kuna wanafunzi kila aina. Kuna wanafunzi ambao wamechukua programu zetu, wamejaliwa, wameperform vizuri sana and tushafanya live nao humu ndani and they are making. Tuna mwanafunzi anatengeneza 7 million kwa mwezi, tuna mwanafunzi ametengeneza 18 million ndani ya miezi 4, and we have different different stories. Lakini kuna wanafunzi wengine they are struggling, wanasoma, pengine wengine wanajaribu kufanya, they are not getting results. Wewe unahisi sababu ni nini? What is the number one reason unahisi watu wanashindwa kupata mafanikio katika biashara yao?
Kitu ambacho nahisi kinasababisha mtu ashindwe kwenda mbele ni nafikiri ni ile kufocus kwenye matokeo. Yaani mtu anataka, anapitia program, anasoma vizuri, anajua anatakiwa kufanya moja mbili tatu, lakini tayari anakuwa ameshajiwekea malengo kwamba anatakiwa ni spend kiasi fulani cha fedha niingize kiasi fulani. Kwa hiyo unakuta, na kwa sababu mambo hayako straight hivi, yaani mambo obviously hayako straight biashara. Unaweza mwezi huu ukaingiza milioni 15, mwezi unaofuatia tu ukafanya the same thing, kila kitu ulichofanya kuingiza milioni 15, lakini ukashangaa unaishia milioni 5.
Exactly.
Kwa hivyo pia unaweza mtu akakuelekeza kwamba fanya moja mbili tatu na ukaspendi hela ukashangaa hupati matokeo for the first time. Kwa hiyo ile mtu inamvunja moyo, anaona nimewekeza labda nimewekeza 500,000 na sijaingiza chochote. Kwa hivyo hujaingiza chochote, unamwambia tena hebu wekeza tena hela nyingine, mtu anaona hapana.
Exactly. That's very true.
Na biashara.
Wengi hapa wanamfahamu mwandishi wa Rich Dad Poor Dad, Robert Kiyosaki, ana msemo wake anasema the process is more important than the goal. Yaani uchapaji kazi ni muhimu kuliko matokeo. Watu wengi wanafocus kwenye matokeo badala ya kufocus katika kufanya mambo ambayo yatamletea matokeo. Kuna msemo mwingine anasema we do not decide on our future, we decide on our habits and our habits decide on our future. Sisi hatuamui future yetu itakuwa nini. Sisi tunaamua nidhamu yetu itakuwa nini, na nidhamu yetu ndio itaamua matokeo yetu yatakuwa nini. Okay? Samahani nilikukatisha kidogo. Endelea, ulikuwa unasema kitu.
Yes, kwa hiyo ile inawavunja moyo wengi, na katika digital marketing ambayo tunafanya, of course unavyoanza lazima usitegemee kuona matokeo makubwa yani unavyoanza, kwa sababu ni biashara ambayo unafanya na mtu ambaye hajawahi kukuona, hakufahamu, na mode of transaction inakuwa ni sana sana ni mtu anakurushia hela, kurushia hela ili umpatie consultation au ili umtumie bidhaa.
Exactly.
Kwa hivyo mtu kukutumia hela yake hajawahi kukuona, kufahamu, ni ngumu sana. Anahitaji mtu kwanza awe na wewe kwa muda, akufahamu kwamba wewe huyu mtu yuko hivi, akutrust ndio aweze kuspend hela kwako.
Exactly.
Kwa hiyo kitu ambacho kwa watu wengi kinachukua mwezi mmoja na zaidi. Sasa unakuta mtu akianza tarehe 1 ameanza, tarehe 2, tarehe 3, mpaka unafika katikati ya mwezi hajapata mauzo yoyote, na kila siku anaspendi hela, ananunua bando, anaingia online, anatengeneza content, anawapa jukwaa lake, analani matangazo.
Exactly.
Siku 20 hajauza. Unaona, sio kwamba watu hawapo, watu wapo, lakini na wako tayari kuspendi hela kwake, lakini bado hawamuamini, kwamba bado wanamsikilizia yuko ni real kweli au tapeli?
Exactly.
Maana matapeli pia wamejaa mtandaoni. Kwa unakuta mpaka mwezi wa pili ndio watu sasa wataanza kukuona, huyu mtu kumbe ni mtu mwema, mtu ndo ataanza mmoja mmoja, tunaona ananunua, anatumia, kuja mwingine.
Exactly. Exactly.
Kwa unakuta matokeo utaanza kuyaona baada ya kuwa umevumilia kwa kipindi japo sio kirefu sana, lakini kama una spend hela ni kipindi ambacho kama hauko committed unaweza uka give up. Kwa hiyo wengi akiwa kwenye kile kipindi wengi anaona hapana, anaamua kuacha.
That's very true. Na kweli na story ya Khalfani ilikuwa hivyo. Mwezi mzima akatoa free, mafunzo bure ndani ya group yake, almost akate tamaa, very close. Akanipigia simu, dokta, watu hawanunui na promote product, kaambia endelea. Mwezi wa pili kaingiza milioni 7. Why? Amestick, amekuwa consistent.